Hapo ndio chanzo cha matatizo na kiini cha watu.
Mm. Vitu walivyobeba.
Leo mtu walivyovibeba, yani kile kitu.
Mm. Sawa.
Sasa wakati naendelea, tulimwambia alivyoingizwa kule kwenye uchawi, tukawa tumempa miezi 3 ya free, lakini baada ya pale tukaanza kumwamrisha kwamba unatakiwa uanze sasa kumfuatilia huyu bwana mume wako, huyu adui yetu, huyu wewe uko karibu naye, kwa hiyo wewe tunakuamini unaweza kushinda hii vita na ukatuletea huyu mtu.
Mm. Sawa. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Mimi nilikuwa kwenye kampeni ya idadi kwa ajili ya kuua makuhani wale wachungaji.
Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa na watu chini pia wanaonisaidia, tunasaidiana nao kwa njia za kichawi.
Mhm.
Sasa nikaambia yule mama kwamba huyu namtaji aje huku.
Ndio.
Sasa wakati naongea naye yule mama akasema sawa. Alikuwa na ujasiri kabisa kwa sababu tayari uchawi ashavishwa gamba la nyoka. Wachawi huwa akiapishwa wanaondolewa ule ubinadamu, kwa wanavishwa roho ya kishetani, kama ni nyoka, gamba la nyoka au chui au mbwa au paka au duma, yani wanavikwa ile gamba la kutokuwa na ubinadamu.
Mm. Sawa. Mm. Sawa.
Ila sana sana simba na nyoka na chui, wanyama wakali wakali.
Ndio.
Sasa ile mama alikuwa akipika, anatega ule uchawi kwa mume wake.
Sawa.
Kuna uchawi fulani ambao wachawi wanaotega kumsababishia mtu awe mlevi.
Mm.
Ile ni miti. Kuna mti fulani mwilungi.
Mhm. Sawa.
Ule mwilungi yale manani yake yale, ule kikangua hivi, ule mavumbi yake, alafu akichukua na kigoda alichokalia yule mtu, akiyachanganya na akafanyia ibada ya kichawi, manuizo kwenye kilinge, akampa shetani sadaka, huyo mtu ataanza kunywa pombe haachi.
Mm. Eh. Mm. Mm. Eh. Mhm.
Sasa akamtegea yale madawa kwenye chakula, yule mchungaji akala, ghafla akaanza sasa kusikia hali ya kuhitaji kwenda kunywa kidogo.
Sawa.
Baadaye akajikuta anaanza kunywa pombe kidogo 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 kidogo, mara akaanza kuzoea, anarudi nyumbani amelewa mchungaji.
Mchungaji huyo? Mm.
Baadaye tukamuingizia na roho nyingine ya uzinzi.
Sawa.
Akawa anasafiri, anamwaga mke wake, naenda mbali, naenda kwenye huduma, kumbe anaenda kwa mwanamke huko, analala siku kadhaa, hata wiki nzima, Jumapili anarudi huko, anakuwepo madhabahu.
Mm. Sawa.
Sasa wakati tunafanya vile na akikemea pale, ilikuwa akikemea mke wake anakusanya yale majeshi, anakuja naye anampiga pale pale kwamba hamna kukemea.
Yeah. Mhm.
Kwa alikuwa anahangaika sana, sababu hawezaje kutoka, lakini hawezi kuacha pombe, hawezi kuacha wanawake.
Ndio.
Kwa akajikuta dilema kwamba anafanyaje, akatafuta misaada kwa watumishi wengi, lakini hawajaweza kumsaidia kwa sababu ile issue ilikuwa ni ndani.
Sawa.
Kwa hiyo lazima labda angetoka kwanza mbali, angekuwa mbali na yule mwanamke, ili kwamba ule uchawi usiendelee kumzuru. Maana yake alikuwa anamwekea yale madawa kila siku, ule uchawi kwenye chakula kila siku kila siku. Ndio maana Yesu anasema adui wa kwanza mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kwa hiyo yule bwana alikuwa mlevi mlevi, baadaye tukategesha ajali. Wakati ametoka kwa mwanamke na huku amelewa, tukategesha gari. Ile joka sasa lilibadilisha, joka langu lilibadilisha kuwa fuso kenta kubwa, ile magari makubwa yale, likaenda likamgonga. Alikuwa barabarani anataka kuvuka, likamgonga. Yani hakikuonekana, vilionekana tu vimfupa tu viliokotwa pale. Lakini ile ajali kwa ambayo watu waliona ni ajali kubwa sana, ile gari yani ilimpitia vibaya, lakini watu walienda kuzika tu mfupa, nyama zilizosagika. Lakini kiuhalisia yule mtu alikuwa hajafa, alipelekwa kwenye zile madhabahu za kishetani, yule alipewa adhabu. Lakini matukio mengine kwa watu wengine nilikuwa natumia kama vile fimbo. Fimbo ile nikikunyoshea, nikielekeza kwako, ile fimbo ilikuwa na machini chini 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 chini. Kuna chini ambayo nilikuwa namtumia libadili. Ile chini nilikuwa nikisoma dua, nikimuita kwenye fimbo au nikimuita kwenye karatasi, nikizungumza dua, nikija nikielekeza ile fimbo kwako, Ile fimbo, yule jini akikuingia, hilo ni jini la kifo. Maana yake utaanza kuugua au utapatwa na janga la wizi, ukiiba unapigwa na kufa, au unapata janga la ugonjwa wa makata, wa kukata haraka unakufa. Kuna majini mengine pia nilikuwa natumia, mfano jini makata. Yule jini makata ilikuwa kwa ajili ya kuua watu vifo vya mfululizo. Yaani yule namtuma kupitia na namuingiza kupitia mtu mmoja ambaye nina kisasi naye kwenye hiyo familia au ukoo. Kama sina kisasi na hiyo familia, natafuta namna gani niweze kuwa na kisasi, najitegeza kwake. Mfano namkuta sehemu, nategesha mguu, akajikwaa kunikanyaga. Hiyo ni sababu kubwa sana kwa nini amefanya kitendo kama hiki. Au kwenye gari naingia pale, nimechelewa, najibadilisha kuwa kama mzee, nimechelewa. Sio wazee wote tunaowaona kwenye magari humo ni wazee kweli, au sio wote tunaona kwenye magari humo wanahitaji msaada ni wazee. Moja asili ya uchawi ni kuiga, kuigiza. Chawi pia, siri nyingine ya uchawi huwa uchawi unapotosha. Moja pia siri nyingine ya uchawi huwa uchawi unataharuki, unafanya watu waingie taharuki, potosha, kuigiza. Kwa hiyo nilikuwa naingia kwenye gari najitegeza kwamba mimi ni babu mzee. Kwa hiyo watu, kijana aliyekaa pale lazima anipishe. Sasa nikiingia pale kama wote ni wagumu, hataki kunipisha. Namwangalia kijana, muuliza, mjukuu wangu, naona umechoka sana, pole, unaitwa nani? Ataniambia jina, mimi ni fulani. Basi pale kile kisasi, kama alikuwa nimesimama hapa amekaa hapa, basi kisasi kinaanzia kwenye ile familia. Kwa hiyo natengeneza jini makata pale anaposhuka tu nachukua ile kile kiti na kuangua kidogo kwa njia ya kichawi, na kikwangua ule unga ule ninaenda kuufanyia uchawi. Namtuma jini makata, anaanza na yeye. Huyu jini anakuwa hiyo familia anaitesa hivi, vifo vya kila mwaka. Unakuta watu mmoja kwenye familia amekufa mwezi wa 7 mwaka huu, mwingine anakufa mwezi wa 7 mwakani. Miezi inayofanana fanana na vifo inayofanana fanana. Kama ni ajali, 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 ajali. Kama ni pressure, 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 pressure. Alafu hao watu wanakuwa na vita ya uchumi, hata wakifanikiwa kwenye nani, hao watu wanakuwa na vita sana ya uchumi, hata wakifanikiwa kwenye mambo yao, maybe ana kazi au ana biashara au ana kitu anakifanya, hawa watu wanakuwa na vita, yani ile fedha inakuwa ni ngumu, wanakosa kabisa yani kufanya maendeleo. Na wengine wao wanateswa na yani hawa watu huwa wanaanguka anguka sana, mapepo akiombewa anaanguka. Hiyo ni jini makata. Na ukifuatilia kwenu watu wanakufa kila wakati, au magonjwa yale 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 yale. Maana yake jini makata ni huwa akitumwa kwa mtu kuanzia mmoja, huwa anafuatilia familia nzima hiyo inauawa, kwa sababu yule ni jini anayeua kwa mlolongo, kuanzia juu mpaka chini, kuanzia chini mpaka juu. Kwa hiyo unakuta mnaingia kwenye matatizo kupitia mtu mmoja ambaye aliwahi kumfanyia uchawi jeuri, na ule uchawi yule mchawi akaenda kumfanyia jeuri na yeye. Sasa wachawi huwa wanajitegeza kwenye mambo mengi. Anaweza akakuomba kitu kimnyima, basi hiyo ni sehemu ya kukufanyia ubaya. Pia nilikuwa na uwezo wa kushambulia kupitia maini au mnyama. Natuma mnyama pale, ile mnyama anaenda anapeleleza pale. Akikupeleleza kama kuku au panya, anaenda na kupeleleza. Unakuta dalili moja kujua kwamba kuna wapeleleza na kupeleleza au nyumba hiyo inapelelezwa. Moja ya dalili ni kwamba utaona wanyama hawa au wadudu hawa, mende zinakuwa nyingi sana hiyo nyumba, au panya nyingi sana. Ukiweka dawa hazifi, au zikifa zinatulia kidogo, hizo zinarudi tena, yani inakuwa panya wasioisha. Au unaona mijusi kafiri, ile mijusi yenye sumu ile inayokaa, unakuta ipo kadhaa, ipo miwili mitatu, au moja huwa linaganda sehemu fulani inakaa. Au unaona mijusi inakuja mpaka kwenye kitanda, kwenye nini, kwenye nguo, inaenda najificha. Ukitoa nguo hivyo unakuta liko kwenye mjusi, ujue lile pale ni lipelezi, ni chini aidha jini wa kifo wa mauti ambaye anaweza kukuzuru. Lakini pia dalili nyingine, hiyo nyumba inakuaga muda fulani unakuta kuna harufu inatokea, harufu mbaya mbaya.
Huo ni uchawi, ujue kuna jini kwenye hiyo nyumba ametumwa kwa ajili ya kuleta mauti, kifo. Sasa wanatumia wanyama, mfano mjusi yule kafiri, na mtuma anaenda pale anakufuatilia. Unaona amekaa yule mjusi ukutani pale, au amekaa sehemu pale, wewe unampuuzia, lakini anamulika wewe unafanya nini hapo, unapanga nini na unaenda safari gani. Kwa yule mjusi namconnect moja kwa moja kwangu kwenye kilinge changu, kwenye madhabahu ile ambayo nilikuwepo kwenye kile kilinge cha kuzimu, madhabahu ya kuzimu, nakuwa naona pale, ananipa taarifa signal kwamba huyu mtu sasa hivi yuko hivi, sasa hivi anasoma Biblia, sasa hivi anaperuzi, yuko WhatsApp, yuko huyu mtu sasa hivi anafanya kitu fulani. Kwa hiyo ile pale inanipa mimi taarifa, na je, anaenda wapi, nimsababishia ajali, anafanya nini. Na pia yule mjusi anatengeneza ana sumu, kwamba anaweza kutumia sumu kupitia yule pale yule mjusi akatema ile sumu, au akasababisha yule mtu akaenda akamgonga. Yani yule mtu uking'atwa na yule mjusi huwa wengi huwa hawaponagi, kwa sababu anatumia sana kichawi. Mjusi kafiri yule huwa hawaponi wengi. Yani yule akikung'ata, akikugonga, manake hiyo sumu inasambaa kwa haraka. Ule ni uchawi na unaua haraka sana, unaua kwa haraka, na unaweza ukajikuta kwamba kuna mambo ambayo watu wanaugua hiyo nyumba, wanakufa kwa mijusi, au mambo ambayo yasintofahamu. Yule mjusi akiwa pale, umaskini unaendelea kudumu kwenye hiyo nyumba, majanga, biashara haziendi, kazi haziendi, mambo hayaendi, yani mambo yanakuwa vurugu vurugu. Yule anatumwa kuua yale mambo yaliyo, ile neema iliyoko kwako. Lakini pia nilikuwa natumia njia nyingine pia, njia nyingi za kuua na kusababisha majanga. Pia makanisa nilikuwa nasambaratisha, napiga makanisa, napiga huduma, napiga watu walokole. Kuna baadhi ya walokole, nyumba za kilokole ilikuwa tukienda, manake zile nyumba zilikuwa zinaonekana zimezingirwa na utukufu, kuna utukufu wa Mungu, afu inaonekana kwa namna tofauti. Wakati mwingine ilikuwa ukienda tunakuta nyumba tunaiona ile pale, lakini ukifika pale unakuta hakuna kitu, hakuna nyumba. Mnaanza kutafuta ile nyumba iko sehemu gani, tuliona hapa iko sehemu gani, natafuta, mtatafuta mpaka mifukoni, lakini hamuioni. Huyu mtu analindwa na Mungu sana. Yaani nyumba mlokole huwa inaangaza, inawaka mji mzima, yenyewe inamulika. Wachawi wakiwa angani, tukiwa angani kipindi hicho ulikuwa unajua nyumba za lokole, yaani unajua ile ya mlokole kwa pale sikatizi, hii ya mtu hii ya mtu mpagani hapa nakatiza, ile ya hii ya huyu. Na yule mlokole akiomba kuachilia ile nuru kwenye mji, akasema mji wote unaufunika kwa nuru ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu inaufunika, ile nuru inasambaa kwenye anga lile. Kwa hiyo mtu huyu mchawi au Freemason anashindwa kwenda kuroga pale, na ule mchawi usiku ule wanakuwa hawaruki wale wachawi, ule usiku wanapata shida sana, wanapata matatizo sana. Na uchawi mwingine alikuwa anatumia kuleta matatizo, alikuwa anachukua mti fulani wa kilinda mgunda. Ule mti, mfano mtu akinikera, akinikosea, ule mti una maajabu. Na ule mti ulikuwa nikiamua kuutumia, nautumia, naenda na mpaka eneo la nyumba, ile nyumba ya adui yangu, ninaenda napiga ule mti pembezoni mwa kona ambayo ya kwanza anapoingia, ninapiga. Ninapoipiga ile usiku zinaibuka hiyo nyumba inakuwa na chawa sana, watu hao watakuwa kuna chawa au kunguni wengi, hawaishi. Yani wataua hawa lakini watarudi tena kunguni, hawaishi. Au chawa wengi sana, au wanakuwepo wale siafu wanaanza kuwang'ata, kushambulia nyumba siafu, au masisimizi yanajaa sana. Sisimizi ni umaskini, wanatabiri ubaya wa umaskini hiyo nyumba, wanakula uchumi wa hiyo nyumba. Kwa hiyo nilifanya matukio makubwa mengi mengi ya ajabu.
na kushambulia kwa namna ya ajabu. Mazingira pia mengine ambayo alikuwa anatumia ni kwa habari ya kwenye eneo la nyayo. Chukua ile nyayo mtu aliyokanyaga, nikichukua pia na kitu kielelezo kingine kwake, naenda namfanyia uchawi. Ila mkojo pia, kuna mtu mmoja nakumbuka, yeye yule alikuwa ana cheo kikubwa tu serikalini, lakini kwa sababu uchawi haupendi maendeleo, yule mtu alikuwa anataka alete barabara karibu na pale kwenye nyumba yetu. Sasa yule bwana alikuwa na cheo kikubwa tu wilayani, ila alikuwa na tabia moja kwamba anapaki gari, akishikwa tu na haja mkojo mfano, anapaki, anashuka na kojoa. Tukauchukua ule mkojo, nikauchukua na kwenda kumfanyia mambo ya uchawi. Maana ule mkojo changanya na nywele za punda na kafara maalum, akaanza kuugua kuugua. Yule jini tulimtuma chooni, akaanza ile jini, yule mtu alianguka chooni. Kumbuka chooni eneo kubwa sana la lango la kuzimu. Alipoenda kujisaidia chooni akaanguka. Alipoanguka alipatwa na kisukari, yani kisukari, stroke, yani alipatwa magonjwa mazito mazito. Baadaye akafa. Ile barabara hakuweza kuifikisha pale. Sasa hayo ni baadhi ya matukio tu mengi mengine mengine mengine, lakini uchawi huwa unafanya kazi sana kama usipojua, na hata ukiujua unatakiwa umjue Mungu vizuri, ukae vizuri na Mungu. Lakini ukiweka michanganyo michanganyo, ujue kwamba haupo salama tayari, haupo salama. Ile sumu inaendelea kukutafuna taratibu. Aina nyingi za uchawi huwa zinashambulia sana watu ambao wako katikati au wako kwa Mungu, kwa Yesu, lakini hawajataka kusimama vizuri na huyo Yesu wao. Hiyo ni namna ambavyo ilikuwa inasababisha vifo na madhara ya magonjwa na mambo mengine katika nilipokuwa miaka 9 pale ya uchawi na Freemason.
Sasa swali lingine mtumishi, kuna wakati ulizungumza kuhusiana, lakini nafikiri watu wengine hawakusikia, ni juu ya kitengo cha ubalozi wa Lucifer. Tuelezee huu ubalozi uko vipi na inakuwaje kwaje?
Sawa.
Mm.
Tunaposikia ubalozi wa Lucifer,
Mm.
Lucifer ana ubalozi ambapo yani pale kwenye ubalozi wa Lucifer,
Mm-hmm. Mm.
kwanza huku duniani madhabahu kubwa ya ubalozi wa Lucifer kwa duniani ipo pale sehemu moja inaitwa Amazon, kwenye ule msitu wa Amazon.
Amazon. Mm-hmm.
Pale kuna ubalozi wa Lucifer.
Mm-hmm.
Ila ubalozi huu nilikuwepo mimi kwenye huo ubalozi pia, wakati sasa nipo kwenye cheo cha wakuu wa giza, kwenye engo ile yale kwenye kitengo cha wakuu wa giza.
Sawa. Mm. Ndio.
Na ule ubalozi una huwa Lucifer tulikuwa tunapanga njama naye, kupanga mipango mingi karibia kila wakati.
Mm. Sawa.
Manake alikuwa analeta ajenda kila wiki, analeta ajenda kila mwezi, kila miezi mitatu, na alikuwa analeta ajenda kila mwaka.
Mm.
Balozi wa Lucifer, huo ni ubalozi ambao waliopo mle wengi ni hawa Child of Morning. Kuna kikundi kinaitwa Child of Morning ambapo mimi nilikuwepo pale kama balozi wa Lucifer, yani mjumbe mkuu, ubalozi mkuu wa Lucifer huo. Alafu kulikuwa na Brother of Light, au pia ni wajumbe wa ubalozi mkuu wa Lucifer. Pia kulikuwa na wale wengine wanaitwa Agares. Agares. Hiyo ni madhabahu pia. Agares ni jina la kuna majini wanaitwa hivyo hivyo Agares Spe. Lakini pia kulikuwa na Master Beings of Dark Angels.
Yule Master Beings of Dark Angel, yani mwalimu mkuu wa malaika wa giza. Sasa hao walimu wakuu walikuwa wengi. Child of Morning nao tulikuwa wengi. Brothers of Light nao walikuwa wengi. Huo ni ubalozi. Sasa hapa huo ubalozi manake sisi tulikuwa asilimia kubwa hapo ni wale binadamu ambao waliuasi ubinadamu, wakawa 10% binadamu, 90% majini. Ule ubalozi huyo tulikuwa tunafundishwa madarasa mbalimbali. Tulikuwa tunafundishwa madarasa na kufundishwa elimu kubwa za rohoni, za mbinguni, elimu kubwa ambazo za uumbaji ilivyokuwa, elimu kubwa za kuzimu ilivyo, shetani, yani miili yao malaika iliumbwaje, ilikuwaje. Huu balozi huwa ulikuwa unafundisha pia kitu kinaitwa numerology, yani namba, jinsi ya kuzitumia namba. Malaika wale wa namba, malaika mbinguni namba zao, malaika mbinguni wanaohudumia, wanaohudumu. Pia tulikuwa tunafundishwa jinsi gani ya kuingia na kutoka katika mwili wa mtu, yani elimu ile, elimu ya maumbo, yani jinsi gani kwamba utaweza kuingia na unaweza kutoka. Katika ule balozi tulifundishwa jinsi ya kuutumia mwili wa mtu pia, yani nawezaje yani mtu yule akaonekana ni mtu fulani lakini sio fulani, ni mimi niko ndani ya yule mtu. Tulikuwa tunafundishwa milango gani ya kutoka na kuingilia katika ufalme kuja duniani. Tunaonyeshwa na kuna practical kuja duniani na kwenda kutembelea hizo falme zote. Cha kwanza kabisa yule Master Beings of Dark, yani mwalimu mkuu wa malaika wa giza, Master Beings of Dark Angels. Yule mwalimu mkuu alikuwa anafundisha akiwa katika umbo la umalaika ambao wale walioasi kutoka mbinguni. Na sisi tulikuwa hatufundishwi kwa namna tukiwa binadamu pale. Tunafundishwa tukiwa katika maumbo ya ushetani na jini kama wao. Sasa alikuwa anaonyesha mbinu za kuweza, kwanza mbinu za kuweza kuharibu ulimwengu na dunia na silaha, yani weapons za kuweza kushambulia wanadamu na dunia, kuhakikisha kwamba isiwe mahala salama kwa wanadamu. Mbinu mojawapo ilikuwa wanatumia kwamba sisi kitengo cha Child of Morning, sisi tuliambiwa hivi kwamba tutumie mbinu ya eneo mtu analoishi, tujue kwamba mtu huyu amezaliwa wapi, eneo gani, yani kupitia lile eneo uliozaliwa tuweze kushambulia kupitia sifa ya pale ulipozaliwa. Mfano, nilikuwa na uwezo, mfano nichukulie mfano mtu mmoja labda anaitwa Ashura au Amina, labda nichukulie huyu mtu anaitwa John. Huyu John amezaliwa mtaa fulani unaitwa, ule mtaa labda unaitwa mtaa wa Malingumu, anaitwa Malingumu au anaitwa mtaa wa Fisi, tuseme mtaa wa Fisi. Huyu amezaliwa pale. Alipozaliwa pale, tunaangalia pale pana sifa gani. Ile sifa tunaiangalia kwamba mtaa wa Fisi, kwamba kulikuwa na wadada wanajiuza. Wakati ule bado nipo kule, kulikuwa na wadada wanajiuza pale mchana, wakati mwingine usiku wako wakati. Sasa yule amezaliwa mtaa wa makahaba. Kama amezaliwa mtaa wa makahaba, maana yake na yeye tunamuingizia sifa ya ukahaba. Hata akiwa mwanaume, maana yake ni mwanaume kahaba, anakuwa na wanawake wengi, hawezi kuwa mmoja.
Sasa ile spirit tunaingiza kupitia mionzi ya moja kwa moja kutoka kwenye ile ubalozi na kupitia nguvu ya kichawi, ya kishetani, ambayo ile nguvu inaitwa Grimole Light, yani mwanga wa Grimole. Ile nguvu ni mionzi fulani, yule unapotuma inamuingia yule akiwa mtoto pale. Kwa hiyo akiwa anakuwa anaanza kuwa na zile tabia za kikahaba kama watu wa pale, kama vifungo vya maskini nini. Lengo kubwa ni hawa watu kuandaa, yani ubalozi wa wanafanya kazi kuandaa watu kutoka chini wasije wakamjua Mungu mpaka kufika juu. Ndio maana unakuta mtoto wako alizaliwa, alipozaliwa alikuwa na tabia nzuri, lakini alipofika rika fulani anabadilika. Ile kitu nilikuwa naifanya kwamba akifikia naweka nani nilikuwa naweka na uwezo wa kuweka kukadiria miaka fulani kwamba akifikia umri wa mwaka fulani mtoto huyu ndo zianze hizi tabia kujionyesha. Kwa hiyo kuanzia mwaka mmoja pale miezi 6 atakuwa mtoto mzuri mzuri mzuri, ili akifika miaka 10 utashangaa anaanza wizi au udokozi au ule ukahaba. Lile eneo asili yake ukahaba, basi namfunga mtu kupitia ukahaba. Kwa hiyo anaanza ukahaba, ule ukahaba anaofanya, mwisho wa siku hata akiokoka au akasema amebadilika, amekuwa mtakatifu, bado kile kitu kitaendelea kufuatilia, kwa sababu shida sio yeye, shida ni eneo alikozaliwa. Tumemfunga kupitia eneo aliyozaliwa. Kwa hiyo kule tunaiweka ile ardhi, tunamfungia kwenye chupa, chupa maalum ya kidemonic ambayo ule mtaa umefungiwa tayari, na yeye tunamfungia. Sasa huyu manake atakapokuwa atajitahidi kujiepusha na ile hali, bado itarudi, bado manake na yeye yuko kule. Ule mtaa aliozaliwa ni shida, umeanzisha shida kwake, umeanzisha tatizo kwake ule mtaa alikozaliwa. Kwa hiyo tunasoma sasa mazingira yale yatawezaje kumwepusha, atawezaje kuepukana? Labda ikitokea bahati mbaya akaokoka, ataepukaje huyu? Tunaona kwamba inawezekana akiokoka, akibadilika na kuwa mtakatifu, huyu akiokoka atakuwa mtu salama, ataacha ile dhambi. Tunaangalia huyu mtu sasa, mazingira gani tutampeleka kwamba asije akatoka kwenye iko kifungo, hilo tatizo. Tulikuwa sasa tunampangia siku, tunampangia muda ambao yeye kwamba atakuja, atasema kwamba atakuja kwa hiyo ule muda tunasema labda akiwa na miaka 50 au 60. Yaani huku wakimuuliza utaokoka, okoka, atasema mimi siokoki leo, labda nikiwa mzee. Sasa akishafika ule umri wa uzeeni, huku afanya ukahaba, akifika miaka 50 ile tayari akisema tu anaanza kubadilika kwamba anaacha dhambi, anataka kuokoka, tayari pale pale mnamchukua. Yani anafariki kwa namna fulani kama ajali, yale majini ambayo yanakuwa ndani yake yanaenda kumsababishia kama ni ajali, au tunamsababishia kama ule ugonjwa aliopata nao wakati yuko kwenye kujirusha kwenye mkahaba, basi anakufa kwa namna hiyo, kwa ile tatizo, kile kifungo. Lakini tulikuwa tunafundishwa pia kwenye ule ubalozi kwamba jinsi ya kumshambulia mtu au kumzuru binadamu kupitia kuedit yale maisha yake. Yaani wewe mtu huyu kabla hajazaliwa anakuwa na mwili fulani. Akizaliwa anakuwa na mwili fulani, na baada ya pale akikua kuwa mwili fulani. Kuna mwingine unakuta mradi tu ateseke, kwa anafanya kwenye ule balozi kwamba kuwatesa pia. Huyu mtoto amezaliwa ana miaka, amezaliwa na kilo 3 labda. Lakini anavyoendelea kukua Zile kilo 3 tuna edit ule mwili. Yaani kazi ya ule ufalme ni kuedit pia. Ile ubalozi tulikuwa tuna edit ule mwili kwamba anakuwa miaka 10 unakuta ana kilo labda 13, ana kilo 10. Sasa kama ni wembamba tunaofanya ule mwili anakuwa mnene mpaka yeye mwenyewe anakosa amani. Tuna edit mwili ule unakuwa mnene sana. Yaani unamuelemea. Kwa unakuta bado kijana lakini anaonekana kama mzee. Bado ni binti anaonekana kama mama, ashazaaga, ashaachwa, ashazeeka kama mshangazi fulani. Lakini ni binti, ukimuuliza umeolewa hajaolewa, ukimuuliza miaka mingapi anakuambia 19 au ana miaka 17. Ile miili mingi huwa inaeditiwa. Na wengine kama ni mnene sasa tunataka akose amani au aingie kwenye matatizo, tunampunguza ule mwili. Ule mwili alikuwa mnene tunapunguza na kuwa mwembamba sana. Watu wanashangaa, mbona wewe ukuaga na huu mwili? Na wengine wanaweza kuambia kabisa huu mwili sio wako. Mwili wako halisi unakuwa umeibiwa huko kule, umefungiwa kwenye barozi, kwenye ile madhabahu ya kule Amazon. Ile madhabahu pia nitakuelekeza, kuna mambo ambayo nafanya. Ile madhabahu ya kuwa giza iliyo kule Amazon. Kuna nyingine ipo milima ya Himalaya, ile temple ni tofauti na ile iliyoko Amazon. Ndio maana watu pale Amazon pia huwa kuna mida fulani wakisema wafanye matukio fulani huwa hawawezi. Kuna madhabahu kubwa sana za kishetani zipo kule na kule Arizona Marekani, na pia kuna huku Afrika. Hapa Tanzania kulikuwa na madhabahu ya kuwa giza pale, kuna sehemu pale Morogoro kwenye ile milima kulikuwa na madhabahu pale ya kuwa giza. Pia mlima Kilimanjaro pale wa kuwa giza.
Mpaka sasa hivi zipo
Hizo sijui, lakini mimi nilivyotoka niliwaacha wanaendelea.
Morogoro, Uluguru au milima gani?
Milima ile Uluguru ambayo ukifika Msama unaona juu pale kwenye ile milima kuna madhabahu kubwa ya Lucifer.
Sawa.
Na alikuwa anashuka pale pia.
Sawa.
Wakati mwingine akiamua kuita wote tukutane pale, tunakutana pale.
Mm.
Ile milima ile pale ukienda Morogoro kuna milima, kwenye ule milima ile kuna sehemu wanapahitaji wanapaita Deva Deva.
Mm. Mm.
Lile eneo bwana, ukitembea bwana Devi
Mm.
linacheza.
Deva deva.
Yeah.
Aha.
Yaani ile ardhi inacheza cheza hivi, inapumua kama
Kuna mtikisiko unaotoka chini.
toka chini. Walienda pale wa China. Kuna kipindi kama wa China sijui nilisikia walienda,
Mm.
wakachimbe pale kwamba kute nini kinachocheza chini.
Chini. Mm.
Walifia kule chini.
Ah.
Baadaye pakarudi vile vile.
Ni eneo la hifadhi ya serikali au ni nini? Au ni mlima tu huko tu wenyewe?
Hiyo ni milima, lakini sijui kule serikali ipo kule wana nani, lakini lile eneo pale chini kuna joka mmoja mkubwa sana.
Eh. Eh. Mm.